UEFA Champions. Ya, ni siku nyingine, ni wakati mwingine. Leo tupo kwenye ublaki na Utanzania fulani hivi amazing. Ya Chelsea fans. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2021. Tunakutana tena ndani ya Darajani 1905 kuleteana maudambwe udambwe, kuleteana mainfo, kuleteana mahabari, lakini kikubwa zaidi kuleta uchambuzi ambao usiku wa leo tunakiputa dhidi ya FC Porto katika hatua ya robo finali ya Champions League, namaanisha klabu bingwa barani Ulaya. And of course leo ni tarehe 7. Tunaazimisha pia siku ya kumbukumbu ya kifo cha mwanamapinduzi bana Abedi Karume. Alifariki tarehe kama ya leo miaka hiyo kwamba iliyopita, na of course nafikiri tuchukue sekunde kadhaa za kutoa heshima kwake, ya sekunde kadhaa. Yes. Wana Darajani, tunakutana tena katika kipengele chetu, tunakutana tena kama Chelsea fans, tunakutana tena kama mashabiki wa Chelsea kutoka Tanzania, kutoka mahali kote, kona yote iko ndani ya dunia ambayo inazungumza lugha pendwa, lugha azimu, lugha ya Kiswahili. Tunakutana tena ndani ya Darajani 1905. Na leo kama nilivyoanza hapo mwanzo kwamba usiku wa leo tunakiputa, tunashuka uwanjani kucheza dhidi ya FC Porto mishale ya saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, kwa mchezo ambao kwamba ni utachezwa nchini Hispania. Kwa nini Hispania? Kwa sababu klabu bingwa uongozi wake walitangaza kwamba ni mchezo kwamba ni utahamishwa kwa michezo yote miwili kuchezwa nchini Hispania. Kwa sababu gani? Kwa sababu FC Porto nchini kwao Ureno nikimaanisha, wamekataza maingizo yote ya kutoka ama kuingia ndege za kutoka nchini Uingereza. Kwa hiyo wakaona mchezo uhamishwe uelekee katika nchi mojawapo, nchi mwanachama wa shirikisho la soka barani Ulaya, nikimaanisha UEFA. Na leo bana ndinga kwamba linaputwa katika uwanja wa Estadio de Sanchez Pizjuan nchini Hispania, uwanja ambao unatumiwa na klabu ya Sevilla. Na kwa hiyo kwa lugha nyingine kwamba ni unaweza kusema leo timu zote zitakuwa ugenini, ingawa kimahesabu FC Porto ndo anahesabika kama wapo nyumbani katika mchezo wa kwanza, na mchezo wa pili ambao pia utachezwa katika uwanja huo FC Porto watakuwa ugenini na Chelsea tutakuwa nyumbani. Na of course tunashuka kutafuta ushindi tu. Kuna mtu mmoja kwamba aliuliza mchezo kwamba ni utahesabika kuwa na goli la ugenini. Of course ni utahesabika kuwa na goli la ugenini, ina maana leo kama Chelsea akifanikiwa kufunga goli lolote litahesabika kama goli lake la ugenini, na mchezo wa pili FC Porto akifunga goli lolote kama itatokea, lakini najua haitotokea, basi na yeye pia atahesabika amefunga goli la ugenini. Na nini tukitarajie, nini tutegemee katika mchezo wa leo? Kwa uchambuzi kangu ka muda mfupi, mpaka muda huu kikosi bado hakijatoka. Kwa hiyo nafikiri labda nitachukua tu nafasi kwamba ni ya kutabiri tabiri tu mwenyewe kipi kwamba ni kitakachotokea na labda plani ipi kwamba ni atakayoingia nayo kocha. Bahati mbaya ama nzuri sijafuatilia FC Porto, kwa hiyo siwezi kwamba ni kutoa kwamba ni uchambuzi na zile data kamili kuhusu wanacheza vipi, soka lao kwamba nilipo vipi vipi na vipi na vipi, hapo nitakuwa mwongo. Lakini sio mara kwanza tunakutana nao na tuna historia nao pia kwamba ni muda mrefu. Kocha Jose Mourinho tulimchukua kwa maana akitokea FC Porto, AVB pia kwa maana alitokea kwa maana FC Porto, na wachezaji kadhaa kadhaa pia, nikimaanisha pia Paulo Ferreira alicheza kwa maana FC Porto, kwa maana akaja Chelsea, na wachezaji pia kwa maana kadhaa kadhaa. Kwa hiyo tuna historia nao ndefu ndefu fulani hivi kidogo, na tunajuana sisi wote ni wale wale, tunajuana of course. Sasa kwa uchambuzi kangu kuhusu mechi ya leo, nategemea kuona Chelsea kwamba nikiingia, naona kama vile Olivier Giroud kwamba anaweza akapata nafasi katika mchezo wa leo. Kwa nini Giroud? Kwa sababu pia ana takwimu nzuri katika michuano ya klabu bingwa msimu huu, ndo top scorer wetu katika michuano ya klabu bingwa. Ana magoli yake 6 mpaka sasa hivi katika klabu bingwa, na magoli 4 aliyafunga katika mchezo uliopita ambao nikimaanisha mchezo dhidi ya kwa maana Sevilla aliyafunga katika uwanja huu. Kwa hiyo kitakachombeba ni nini? Kitakachombeba kwanza ni uzoefu, lakini pia kwamba ni kitakachombeba pia Ile tayari kwamba ni kuonyesha nina kitu changu ndani ya msimu huu katika klabu bingwa Ulaya. Akifunga leo anakuwa mchezaji ambaye aliyefunga magoli mengi ndani ya Chelsea katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya ndani ya msimu mmoja. Mchezaji wa mwisho kufunga magoli mengi alikuwa Didier Drogba msimu 2011 2012 alifunga magoli 6, naye Olivier Giroud mpaka sasa hivi ana magoli 6. Kwa hiyo akifunga leo goli lolote anaweka rekodi ya kuwa mchezaji mwenye magoli mengi zaidi katika michuano ya klabu bingwa ndani ya Chelsea ndani ya msimu mmoja nikimaanisha. Okay. Na nategemea pia kumuona Thiago Silva, uzoefu kwamba ni utambeba, ingawa mechi kwamba nilopita alipata kadi nyekundu na labda kwamba anaweza kuwa kwamba akatoka kwenye hali fulani hivi ya mchezo, lakini ni legendary. Nafikiri vipindi kama hivi ameshavipitia sana. Soma la kwanza kwamba anapata kadi nyekundu na of course kwamba ni anajua ajiswitch vipi kuweza kwamba ni kurudi katika mchezo na kuweza kuonyesha ule ubora ambao alionyesha before hajaumia, nikimaanisha kabla hajaumia. Kwa hiyo nategemea pia kwamba ni kumuona yeye Cesar Azpilicueta, nategemea kumuona issue kwamba ni ya Ben Chilwell na Marcos Alonso upande ule, nafikiri nitategemea labda na game plan kwamba nipo vipi, kama kocha kwamba ni ataona kwamba ni FC Porto ni wazuri sana kwamba ni kwenye kutumia wings zao na ni wazuri sana kwenye kwamba ni kwenye kushambulia, basi nategemea kumuona Ben Chilwell kwamba anakuwepo kutokana na ukomavu wake kwamba ni katika kusaidia kukaba, katika kusaidia kwamba ni ulinzi. Kwa hiyo nategemea kumuona yeye upande wa kushoto kama left wing back, wakati pia nategemea kumuona Antonio Rudiger ndani kwamba anarudi kikosini mara baada ya kukosekana katika mchezo uliopita. Nategemea pia kumuona Edouard Mendy akicheza, Mateo Kovacic pamoja na Jorginho. Kocha kwamba alisema jana N'Golo Kante hawezi kuanza, kwamba ataanzia bench. Kwa hiyo nategemea kumuona Mateo Kovacic na Jorginho katikati. Mason Mount pia nategemea kumuona katika mchezo wa leo akianza, kwa sababu kwenye mchezo kwamba niliopita pia hakuanza, na kwamba alipoingia, ingawa kwamba ni tulipoteza mchezo, lakini alionyesha kwamba ni kuna kitu kipya ninaweza kukileta katika timu. Kwa hiyo nategemea kumuona pia yeye Mason Mount akianza. Nategemea tena kumuona nani? Kwa upande wangu, kwa ushauri wangu, labda nafikiri Timo Werner of course anaweza kwamba ni akaanza leo, lakini nilitamani zaidi nimuone Christian Pulisic akicheza katika mchezo wa leo. Ametoka kwamba ni kufunga goli, ingawa pia kwamba ni kuna lapsha lapsha kwamba alizipata, kwamba akasema mwenyewe akiendelea kwamba anaweza kupata majeraha, lakini nafikiri Christian Pulisic mechi ya leo kwamba ningemfaa zaidi kuanza. Kasi yake, skills zake, kwamba ana vitu fulani hivi ambavyo vinaweza kuifanya timu ifiti vizuri kama akianza katika mchezo wa leo. And of course nafikiri niishie hapo, tusubiri gemu saa 4, majira ya saa 4 saa za Afrika Mashariki, gemu kwamba nitakapoputwa. Usisahau kunifollow Instagram, usisahau kusubscribe YouTube channel, usisahau kushare, kucomment na kulike pia. Lakini pia Facebook kule Darajani 1905. And of course usisahau ni Mr. Darajani. Yeah, Barnabas Gwakisa ndo jina langu. Yeah. Blue is a color and football is a game. We love you Tanzania. Leo so Chelsea and rest in peace, rest easy Mr. Karume, mwana mapinduzi kule Zanzibar, kule Zanzibar, kule Zanzibar, Zanzibar fahari ya Afrika. Yeah.